Donald Mwaisango, nimeongozana na mjumbe wa kamati tendaji, nimeongozana na katibu wa BAVICHA, nimeongozana na mjumbe wa kamati tendaji Victoria Swebe, lakini pia mgombea udiwani kata ya Ikimba.
Fomu hii itajazwa nakala nne. Baada ya kujaza, tutatakiwa tuirejeshe tarehe 25. Baada ya hapo, taratibu za uteuzi zinaendelea. Tarehe 26 tunaamini kwamba taratibu zitakuwa zimekamilika na hivyo tutakuwa tunaendelea na masuala mazima ya kampeni.
Na nimekuwa ni mgombea wa kwanza kuja kufanya na nyinyi kazi siku ya weekend. Kwa hiyo tunaamini ni mwendo wa kazi tu hivyo kwa mujibu wa ratiba yetu ilivyo, lakini tuwape pole sana hiyo, kwa sababu tunajua pengine mngekuwepo, lakini pia pengine ni tukio letu ambalo limesababisha mwepo muda ambao ni weekend, ambao sio siku ya kazi. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wangu mimi nimeona ni shukuru tu hilo, na tuwatakie siku njema. Niseme ndugu waandishi wa habari, na washukuru kwa tukio la leo. Naambia wanakyela kuwa tunafungua ukurasa mpya wa kuja na fikra nyingine mpya kwa ajili ya kuwatumikia wanakyela. Kwa hiyo ninaweza kuambia ni kwamba nimedhamiria kwa kushirikiana na wanakyela kuleta maendeleo katika jimbo la Kyela. Kama mnavyojua tuna changamoto nyingi ambazo zipo, na katika utawala ambao upo kipindi chote wakilishi wa mbunge ambaye alikuwepo wameendelea kuzitatua, lakini mimi binafsi naona hatujafikia katika viwango ambavyo tungeweza kutatua changamoto za kimaendeleo za Kyela, kuwafikisha wanakyela katika maendeleo yale makubwa ambayo wamestahili. Naweza kulitambua hili kuwa Kyela ni miongoni mwa wilaya ambazo zina fursa nyingi. Si kama wilaya zingine ambazo hata ukipita huko utakuta hata hali ya hewa hairuhusu katika kufanya shughuli za uzalishaji, lakini Kyela tuna hali ya hewa nzuri, tuna rasilimali ambazo zipo nyingi nzuri. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa endapo watanipa ridhaa nikaa ndio mwakilishi. Hakuna ugumu tuliopata na taratibu za Tume ya Uchaguzi. Kama tulivyohitimisha hatua ya kwanza, tumefanya zoezi, alikuwa na kikwazo chochote, na tunatarajia tutaendelea kupata ushirikiano wa namna hiyo, na lazima ijulikane kuwa lengo la tume, lengo la serikali iliyopo ni kutaka kupata uongozi ambao ni sahihi, uwakilishi mzuri. Kwa hiyo mimi naamini wao watasimamia majukumu yao kama ambavyo yanaelekezwa na tume, na sisi kama vyama vya siasa tutasimamia kwa nafasi yetu taratibu zile ambazo zimewekwa, na kama kila kitu kitaenda sahihi, ina maana wategemea wanakyela kuwa tutaenda kutoka na mwakilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye atakuwa mbunge wao. Sasa hilo litakuwa ndani ya uongozi wa chama na mimi mwenyewe kama mgombea, lakini madamu inajulikana kuwa tarehe ya mwisho ya kurejesha fomu ni tarehe 25, lakini sisi kama chama tungependa pengine turejeshe kabla ya tarehe hiyo au tarehe hiyo hiyo, kwa sababu tutakuwa bado tuko ndani ya muda ambao umepangwa. Nimedhamiria kwa kushirikiana na wanakyela kuifanya Kyela iwe ni miongoni mwa wilaya zinazopaa kiuchumi, kielimu, inayopata huduma za afya stahiki, inayopata maji salama na safi, Kyela inayoweza kuzalisha ajira kwa vijana, kwa kina mama. Na mtaniuliza kwa nini vijana akina mama, nafikiri ni jambo ambalo liko wazi kuwa akina mama wana sehemu yao kubwa kwa maana ya kusimamia mambo ya maendeleo, na vijana pia ndio kundi ambalo ni kubwa na lina matarajio ya muda mrefu katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo nataka tushughulike na haya makundi na jamii yote kwa ujumla. Na jambo lingine litakuwa la michezo, japo sasa mimi naliongea kwa njia tofauti, isiwe kama ambavyo wanasiasa wote wanaweza kuliongea. Mimi naliongea katika sura ya Uchumi na sura yenyewe ya kutoa ajira pia kwa vijana kama ilivyo hilo la ajira. Sasa kwa mimi hilo naliangalia tofauti sana, kuwa pengine hata tufikie kwenye hatua ya kuwa na academy, hata kama hatutakuwa na academy ambazo ziko katika kiwango cha juu, lakini angalau tuibue vipaji, na kama tunataka kuendeleza michezo basi itazalisha ajira na pia itakuwa ni njia nyingine ya kutuongezea mapato katika wilaya ya Kyela. Na nafikiri hiyo liko wazi. Unapokuwa na timu ambayo imepanda labda daraja iko ligi kuu, utegemee timu zote zilizoko katika ligi hiyo zitafika Kyela. Sasa kibiashara au kiuchumi, kuna vitu vingi ambavyo vitatokea. Wale watu hawatakuja tu hapa kukaa, watalala katika hoteli ambazo wawekezaji ni wa Kyela huku huku, watakula, watanunua vitu. Kwa maana hiyo ni mtazamo wangu huo katika swala la michezo. Tusibahatishe bahatishe kama tunavyofanya, tudhamirie kuwa tuwe na timu tena, ikiwezekana isiwe moja, iwe ni moja iliyoko ligi kuu na zingine zifuatie katika ligi daraja ya kwanza na katika ngazi zingine za vilabu, lakini shina liwe ni kuzalisha vipaji ambavyo vipo, na nafikiri kihistoria Kyela tuko vizuri kwa kuwa na vipaji, wachezaji wazuri.